Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam wa ba'd. Watukufu wa Islam na mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi za tafsiri ya Qur'an, na leo panapo majaliwa insha Allahu taala tutaitazama Suratun Nabai ambayo ndio sura inatufungia juzu yetu hii ya kwanza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na Suratun Naba ina aya 40. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia juu ya mzozano uliopo baina ya watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna ambavyo wanajadiliana kuhusiana na kiyama kuwepo au kutokuwepo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia pia kuhusiana na maumbo mbalimbali aliyoyaumba katika ulimwengu, na kwamba je, ndio haiwezekani kiyama kuwepo hali ya kuwa kayafanya haya Mwenyezi Mungu? Yote tunayaona mbele yetu ni mifano mikubwa mikubwa ya maumbile ya ardhi, ya mbingu, nyota, mwezi na mengineyo, usiku, mchana, yote dalili zote ni dalili za kuwepo Allah na utukufu wake na uweza wake. Ikiwa Allah kayaweza hayo, vipi asiweze Mwenyezi Mungu kukileta siku, kukileta kiyama kikasimama na watu wakafufuliwa upya? Ikhwata alkiram, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun, ni jambo gani wanaulizana? Amma yatasaalun, ni jambo gani wanaulizana? Anin naba'il azim, kuhusu habari iliyo kubwa. Alladhi, habari ambayo hum, wao, fihi, kwa habari hiyo, mukhtalifuna, ni wenye kukhitalifiana. Alladhi, habari ambayo, hum, wao, fihi, kwa habari hiyo, mukhtalifun, ni wenye kukhtalifiana. Kalla, sivyo hivyo, sayalamun, karibuni watajua. Thumma kalla, kisha sivyo hivyo, sayalamun, karibuni watajua. Alam naj'alil arda mihada, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni kama tandiko? Tazama, Mwenyezi Mungu anaonesha aliyoyafanya. Alam naj'alil arda mihada, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko? Waljibala autada, na milima tukaifanya kuwa ni vigingi. Waljibala autada, na tukaifanya milima kuwa ni vigingi. Vigingi maana yake ni kitu kinachoshikilia kitu katika ardhi ili kile kitu kisitetereke, kisitengeshike. Na ndio milima kazi yake. Tukiona milima, mabonde, maana yake inaishikilia ardhi kuweza kuthibiti kisawasawa na kuimarika. Naam. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni wake kwa waume. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni wake kwa waume. Waja'alna naumakum subata, na tukaufanya usingizi wenu kuwa ni kama kufa. Waja'alna naumakum subata, na tukaufanya usingizi wenu kuwa ni kama kufa. Yaani mtu anapokuwa kalala, maana yake mfano kama kafa, hajui kinachoendelea wala kinachorudi. Waja'alna al-laila libasa, na tukaufanya usiku kuwa ni kama nguo. Waja'alna al-laila libasa, na tukaufanya usiku kuwa ni kama nguo. Usiku, nguo kawaida yake ni kustiri mtu asionekane ana kovu mahala gani, ana doa, ana yuko vipi katika mwili wake kwa sababu ya nguo. Na usiku vile vile watu huutumia kwa sababu huoni, unaweza kukaa huku usimuone aliyeko mbali, aliyeko kule, hata leo karibu, wakati mwingine kwenye kiza kutokana na usiku. Na watu wakatumia usiku kufanya mambo yao ya kujificha.
Waja'alna al-laila libasan, tukafanya usiku kuwa ni kama nguo. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana kuwa ni wakati wa kutafutia maisha. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana kuwa ni wakati wa kutafutia maisha. Wabanaina fawqakum, na tukajenga juu yenu sab'an shidada, mbingu saba madhubuti. Wabanaina fawqakum, na tukajenga juu yenu sab'an shidada, mbingu saba madhubuti. Waja'alna sirajan wahaja, na tukafanya taa yenye kutoa nuru. Waja'alna sirajan wahaja, na tukafanya taa yenye kutoa nuru. Kwa maana taa hiyo inayozungumzwa hapa ni shams, ni jua, ndiyo taa yenye kutoa nuru, au wengine husema taa yenye joto. Naam, wa anzalna, na tukateremsha, minal mu'sirati, kutoka mawinguni, maan thajaja, maji yateremkayo kwa kasi. Wa anzalna, tukateremsha, minal mu'sirati, kutoka mawinguni, maan thajaja, maji yateremkayo kwa kasi. Linukhrija bihi, ili tupate kutoa kwa hayo maji, habban wa nabata, vyakula vya tembe tembe na vyakula vya mimea. Wa linukhrija bihi, ili tupate kutoa kwa hayo maji, habban wa nabata, vyakula vya tembe tembe na vyakula vya mimea. Kwa maana akizungumzia vile vyakula vya nafaka ndio tembe tembe, vyakula vya nafaka na vyakula vingine vya mimea. Wa jannatin alfafa, na tukafanya mabustani yenye kutoa, yenye kusongamana. Wa jannatin alfafa, na mabustani yenye kusongamana. Wa jannatin alfafa, na mabustani yenye kusongamana. Naam. Inna yauma alfasli, hakika siku ya malipo. Imeitwa yauma alfasli, siku ya upambanuzi wa haki na batili. Maana yake alfasli maana yake upambanuzi, lakini hapo inazungumzwa alfarqu baina alhaqi walbatil, siku ya upambanuzi baina ya haki na batil. Inna yauma alfasli, hakika siku ya malipo, kana miqata, imewekewa wakati maalumu, imewekewa wakati maalumu. Yauma yunfakhu fi suri, siku litakapopulizwa baragumu au parapanda. Yauma yunfakhu fi suri, siku litakapopulizwa baragumu. Fatatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi. Siku ya Kiyama hiyo likipulizwa baragumu, maana yake walioko katika makaburi watatoka na kufufuka kwa ajili ya kuelekea kwenye kisimamo cha Mola wao. Wafutihati samau, na zitafunguliwa mbingu. Fakanat abwaba, zitakuwa milango kwa milango. Wafutihati samau, na zitafunguliwa mbingu. Fakanat abwaba, zitakuwa milango kwa milango. Wasayiratil jibalu, na itaendeshwa milima. Fakanat saraba, itakuwa kama mangati. Wasayiratil jibalu, na itaendeshwa milima. Fakanat saraba, itakuwa kama mangati. Tutasimamia katika aya hii ya 20 ili tuzigawe aya 20 tuje tumalizie aya za 20 nyingine. Lakini hapa katika aya hii tulosimamia aya 20, wasayiratil jibalu, na itaendeshwa milima. Fakanat saraba, itakuwa kama mangati. Milima siku ya Kiyama itapeperushwa ionekane kama vile pamba iliyochambuliwa, kama ambavyo katika Suratul Qari'a Mwenyezi Mungu anazungumza hali hiyo. Lakini hapa amefananisha na mangati. Tuyazungumze haya mangati ni kitu gani? Unaposimama katika barabara ukitazama kule mwisho, wakati wa jua kali, jua linapopiga, ukitazama kwa mbali utakuta kama kuna maji, na ukienda ukifika hakuna maji, bali ni ule mwangazo unaoakisi na kupiga maeneo yale yanaweza kukudanganya wewe kuona kama kuna kama maji maji, vumbi vumbi hivi. Yale ndiyo mangati. Kwa hiyo milima siku ya Kiyama itapeperushwa, itakuwa mfano wa hayo mangati, kama vile vumbi vumbi, umande umande fulani, mvuke mvuke. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo iwe nyepesi kwetu na tuwe tumeridhiwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna jahannama kanat mirsada, inna jahannama, hakika moto wa jahannam, kanat mirsada, ni wenye kuwavizia. Inna jahannama, hakika moto wa jahannam, kanat mirsada, ni wenye kuwavizia.
Kuwavizia kwa maana ya kwamba unawangojea moto wa Jahannam, unawasubiri muda ufike na wao waweze kupata yale walioahidiwa, kwa kuwa walimuasi Mwenyezi Mungu na kuacha kuyafuata maagizo yake. Litaghina, kwa wenye kuchupa mipaka, maaba ndiyo marejeo. Litaghina, kwa wenye kuchupa mipaka, mipaka katika nini? Katika madhambi. Maaba ndiyo marejeo. Wenye kuchupa mipaka katika madhambi ndiyo marejeo. Labithina fiha, watakaa ndani ya huo moto, maaba ahqaba, milele. Labithina fiha ahqaba, watakaa ndani ya huo moto milele. La yadhuquna fiha, hawataonja ndani ya huo moto, bardan, baridi, wala sharaba, wala kinywaji. La yadhuquna fiha, hawataonja ndani ya huo moto bardan wala sharaba, baridi wala kinywaji. Maana yake pamoja na kiu watakayoipata hawatapata kinywaji kinachostahiki kuondosha kiu, lakini pamoja na joto watakalolipata hakuna ubaridi utakaowasaidia kuwapa nafuu. Mwenyezi Mungu atustiri na adhabu. La yadhuquna fiha, wataonja ndani ya huo moto barda, baridi, wala sharaba, wala kinywaji, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji moto na usaha. Illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji moto na usaha. Kila mtu anapotaka anapoomba maji, anapodai maji, basi atakuwa analetewa maji ya moto kabisa, ambayo yakikaribia ngozi za uso zinapukutika kwa sababu ya kutohimili ukali wa moto huo. Lakini vile vile usaha ni ule unaotokana na madonda ya wale watu wanaoungua ndani ya moto, yatakuwa yanavuja usaha ule ule utagidwa na kuchujwa ili ukusanywe wapewe wale wanaodai chakula na maji. Subhanallah, hatari kubwa, uchafu, kwa sababu ni malipo haya. Allah subhanahu wa ta'ala sema jazaan ni malipo, wifaqa yenye kuendana na amali zao. Jazaan wifaqa ni malipo yenye kuendana na amali zao, maanake matendo yao ndiyo yaliyosababisha yale walioyafanya wenye wao bila kudhulumiwa, yataendana na yale adhabu ile itaendana na matendo yao. Innahum, hakika wao kanu walikuwa la yarjuna hisaba, hawaiogopi hisabu. Innahum, hakika wao la yarjuna hisaba, kanu walikuwa la yarjuna hisaba, hawaiogopi hisabu, maanake hawaitarajii wala hawaitii kwenye fikra zao ili wapate kujiandaa nayo siku hiyo, hawaiogopi hisabu. Wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zetu, kidhaba, mkadhibisho, yani wakazikadhibisha aya zetu kidhaba, kwa nguvu. Wakadhabu biayatina, wakazikadhibisha aya zetu kidhaba, ukadhibisho. Wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahu kitaba, tumekidhibiti kwa maandishi. Wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahu, tumekidhibiti kitaba, kwa kukiandika, kwa maandishi. Kila wanalolifanya limo katika kumbukumbu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama yatadhihirishwa yale. Fadhuku, basi onjeni, wataambiwa fadhuku, basi onjeni, falan nazidakum, hatutakuzidishieni illa adhaba, isipokuwa adhabu. Fadhuku, basi onjeni, falan nazidakum, hatutakuzidishieni illa adhaba, isipokuwa adhabu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu ndio wanaofanikiwa. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu ndio wenye mafanikio. Hadaiqa, mabustani, wa a'naba, na mizabibu, wa kawaiba ataraba, na wanawake waliohirimu moja. Wa kawaiba ataraba, na wanawake waliohirimu moja. Hii ni starehe kwa mwanamme ya kwamba atapata wanawake ambao watakuwa wako umri mmoja, na wanawake pia Mwenyezi Mungu atawaandalia au amewaandalia starehe yao ya kupata waume walio bora, mume ambaye atamridhia mwenyewe na kumfurahia Kama ni yule yule wa duniani alikuwa ni mwema na yeye, basi alhamdulillah itakuwa ni fauzan adhima. Wakawaiba traba, na wanawake waliohiri mmoja. Wakasan dihaqa, na gilasi zilizojazwa. Wakasan dihaqa, na gilasi zilizojazwa, zilizojaa kinywaji vizuri, vinywaji vizuri na mvinyo na wakunukia. Wakasan dihaqa, na gilasi zilizojazwa. La yasmauna fiha, hawatasikia ndani ya hiyo pepo laghwa, maneno ya upuuzi, wala kidhaba, wala maneno ya uongo. Hawatasikia upuuzi humo, matusi na mengine. Wala kidhaba, wala maneno ya uongo. Jazaan ni malipo, min rabbika, yatokayo kwa Mola wako, ataan hisaba, kipawa chenye kutosheleza. Ni mpo, yani ni upaji huu wenye kutosheleza, yani mtu atapewa kiasi kwamba atatosheka na yale atakayolipwa. Jazaan ni malipo, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, ataan hisaba, mpo wenye kutosheleza. Rabbi samawati wal ardi, Bwana mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na vilivyo kati ya mbingu saba na ardhi saba. Arrahmani, mwingi wa rehma. La yamlikuna minhu khitaba, hawataweza kutokana na yeye kuzungumza siku hiyo. La yamlikuna minhu khitaba, hawataweza kutokana na yeye kuzungumza, hawataweza kuzungumza kutokana na yeye. Yaani Mwenyezi Mungu atawazuilia umiliki ule wa kuzungumza hadi yeye atake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yamlikuna minhu khitaba, hawataweza kuzungumza mbele yake. Yauma yaqumu ruhu, siku atakaposimama Roho Mtakatifu Jibril, wal malaika, na malaika wengine, safa kwa safu, la yatakallamuna, hawatazungumza, illa man, isipokuwa yule ambaye adhina lahu Rahman, amepewa idhini na Mola wake, amepewa idhini na mwingi wa rehma Allah, waqala sawaba, na atasema yaliyo ya kweli. Yauma yaqumu ruhu, siku atakaposimama Roho Mtakatifu Jibrili, wal malaika, na malaika wengine, safa kwa safu, la yatakallamuna, hawatazungumza, illa man, isipokuwa mtu ambaye adhina lahu Rahman, amepewa idhini na mwingi wa rehma, yani Allah, waqala sawaba, na atasema yaliyo ya kweli. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ni siku ya haki, Hiyo ni siku ya haki. Faman shaa, basi mwenye kupenda, ittakhadha ila rabbihi maaba, ashike njia kuelekea kwa Mola wake. Faman shaa, basi mwenye kupenda, ittakhadha ila rabbihi maaba, ashike njia kuelekea kwa Mola wake. Inna, hakika yetu sisi, andharnakum, tumekuonyeni nyinyi, adhaban qariba, na adhabu iliyo karibu. Inna andharnakum, hakika sisi tumekuonyeni nyinyi, adhaban qariba, na adhabu iliyo karibu. Yauma yandhuru almar'u, siku atakayoona mtu. Yauma yandhuru almar'u, siku atakapoona mtu, ma qaddamat yadahu, yale yaliyotangulizwa na mikono yake. Wayaqulu alkafiru, na watasema makafiri, ya laitani, laiti mimi, kuntu turaba, ningelikuwa mchanga. Wayaqulu alkafiru, na watasema makafiri, ya laitani, laiti mimi, kuntu turaba, ningelikuwa mchanga. Hayo ni majuto, kwani mchanga, kila kitu kisichokuwa binadamu kitageuzwa kuwa mchanga. Wanadamu na majini ndio watastahiki kwenda katika yale walioyachuma, mapepo au moto, lakini wanyama, wadudu watageuzwa kuwa mchanga siku hiyo, na watu pia wanadamu watatamani kwa yale majuto na yale ambayo wanayakabili kuelekea siku hiyo, watatamani lau wangelikuwa kama wale wanyama kugeuzwa mchanga, pasingekuwa na hukumu tena baada ya hapo. Lakini wapi, wameshawapita haya, sasa wanahukumiwa, majuto ndio yanakuja. Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu atujalie, atuepushe na adhabu, atupe kila la kheri. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.